Kilimanjaro 4 hiyo ikiwa na wasili hapa kutoka visiwani Zanzibar. Na kumbuka kikosi cha Simba Sports kilikuwa kikishiriki michuano ya Mapinduzi Zanzibar na kimeondolewa kwa tofauti ya magoli tu. Utakumbuka mchezo wa kwanza ilifungwa, lakini mchezo wa pili imeshinda kwa goli 1-0 na sasa inawasili. Boti hiyo ndio imebeba wachezaji wa Simba Sports Club, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakupa updates zote za kimichezo. Na kumbuka Simba baada ya kuwasili hapa itakuwa tayari sasa kujiandaa na michezo mbalimbali. Kumbuka Simba ina michezo ya ligi kuu Tanzania bara, lakini Simba pia ina michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini kumbuka na kombe la FA pia Simba ipo inashiriki. Na tuko hapa tunasubiria kikosi cha Simba Sports Club akiwasili hapa ili kwa ajili ya na mtazamaji anayeshuka huyo hapo ni Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza mchezaji ambaye amesajiliwa hivi karibuni tu katika dirisha hili dogo la usajili na imekuwa gumzo sana. Shughuli za Saido Ntibazonkiza kila mtu anazifahamu. Balaa lake linafahamika vizuri, na unayemuona mbele yako ni kocha Mgunda akiwa na kocha mpya Alberto, taalamu mwenyewe huyo kutoka Vipers, amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema lazima aje akiwasha. Kocha, ngoja kocha.
Everything good.
Yes.
Everything good. I'm very happy. I'm very happy. Yes, for side with the Vipers. With Simba. I cannot talk now about this, okay?
Yes. Yes, let's go.
Have time, have time.
Kocha Mgunda. Kocha Mgunda kidogo.
Mgunda kocha. Mgunda. Pep Guardiola mwenyewe mnene. Umerejea sasa kutoka Zanzibar. Pengine ungewaambia chochote wana Simba.
Ni kwamba tumerudi, basi kikubwa ni kwamba chief coach mmemwona. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaenda kujiandaa na maandalizi kwa ajili ya mechi ya ligi na pia Champions League. Ikifika muda kuzungumza,
Ni muungwana sana kocha, na umeletewa kocha mpya. Unazungumziaje ujio kwa kocha?
ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida sana kwenye mpira. Mbarikiwe sana.